Hifadhi ya Taifa ya Saadani ni miongoni mwa hifadhi 22 ambazo ziko chini wa usimamizi wa Shirika la Hifadhi la Taifa Tanzania, yani TANAPA. Upekee wa hifadhi hii ni kuwepo kwa bahari ya Hindi ambayo imekutana ana kwa ana na mbuga ya wanyama. Nipo hapa katika uwanja huu wa hifadhi ya Saadani ambapo tunaona miundombinu ya ukarabati ambayo ipo katika hifadhi hii ikiwemo uwanja huu wa Saadani. Mimi ni Ibrahim Kunoga na hii ni Global TV, na hapa nipo na kaimu kamishna wa hifadhi ya Saadani. Ataweza kutuambia ni mikakati ipi ambayo ipo ndani ya hifadhi hii, malengo ambayo wamejiwekea ili kuweza kuhakikisha yanatimia. Twende tukamsikilize mheshimiwa.
Nashukuru sana ndugu watazamaji. Kwa majina anaitwa Ephraim Mwangomo, kamishna msaidizi wa uhifadhi katika Hifadhi ya Taifa ya Saadani. Mikakati ambayo Hifadhi ya Taifa ya Saadani tumeiweka ni kwanza ni kuboresha miundombinu ya kuweza kufika katika hifadhi yetu hii ya taifa Saadani ili wageni wengi waweze kufika kirahisi. Sisi tunazungukwa na miji mikubwa, tunazungukwa na mji wa Dar es Salaam, Tanga, Morogoro pamoja na visiwa vya Zanzibar. Kwa hiyo moja, tutapata gati ya kupokelea wageni kwa njia ya maji, yani floating dockyard ambayo inanunuliwa mwaka huu, ambayo itarahisisha wanaotoka Zanzibar kufika kiurahisi kabisa kwa njia ya maji. Lakini kama mnavyoona hapa kuna maboresho mazuri kabisa ya uwanja wa ndege. Tunapokea wageni wengi kwa kupitia uwanja wa ndege, na ili kuweza kufika kirahisi kwa kutumia ndege, maboresho ya uwanja wa ndege ndio yanaendelea kama mnavyoona hapa. Na kutoka Zanzibar kufika hapa ni dakika 10 tu, yani ukinyanyuka tu hivi umetua, umeshafika hapa Saadani. Kwa hiyo miundombinu hii ya uwanja wa ndege itarahisisha ndege nyingi zaidi kuleta watalii wengi kwa njia ya urahisi. Tayari kuna kufikika kwa njia ya barabara, na tunashukuru serikali kwa jinsi ambavyo inazidi kuboresha miundombinu ya barabara kuzunguka eneo la hifadhi ya taifa ya Saadani. Nitoe nafasi nyingine pia ya kuwahamasisha Watanzania. Bila ya nyinyi Watanzania kuja kutembelea hifadhi ya taifa ya Saadani, hata hao wageni hawatajua Saadani ni nini na iko wapi. Kwa hiyo njia nyingine ni kuwahamasisha Watanzania mje mtembelee hifadhi ya taifa ya Saadani. Tumekuwa tukipokea watalii wanaopungua, watalii wageni wa nje wanaopungua 20 kwa siku, ndio ilikuwa namba iko hapo. Lakini baada ya uwanja wa ndege kuwa mzuri na unafikika, kuna siku tunapokea mpaka watalii 110. Saadani kwanza ni ya pekee. Ukija hapa Saadani utaona wanyama pori kwa kufanya hiyo game drive. Utaona wanyama hapa kwenye wale wanyama wale big five. Sisi tunakosa faru tu, lakini tuna simba, tuna chui, tuna tembo, tuna wanyama wengine ambao wako humu wakiwemo twiga na kadhalika. Lakini pia una nafasi ya kwenda boti trip Mto Wami. Ukiwa kwenye boti trip pale Mto Wami utawaona viboko kwa karibu kabisa, kwa sababu utakuwa ndani ya boti na wao wako kwenye maji. Kwa hiyo utawaona kwa ukaribu, tofauti na mtu ambaye anawaona akiwa kwenye magari kama kwenye mahifadhi mengine, unawaona viboko kwa mbali ukiwa nje ya mto.
Moja kati ya sekta ambayo Mheshimiwa Rais amehakikisha anaipa kipaumbele ni sekta hii ya utalii, na tayari tumeona tayari ameshacheza filamu ikiwa ni kutangaza vivutio vya utalii na kuitangaza nchi yetu katika sekta hii ya utalii. Neno lako ni lipi labda kwa Mheshimiwa Rais?
Mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ameamua kuifungua Tanzania kwa utalii kwa kupitia Royal Tour. Katika ile Royal Tour mama mwenyewe ndio chief guide, yaani yeye mwenyewe ndio anatembeza dunia kuwaonyesha vivutio vyoko katika nchi yetu pendwa ya Tanzania. Kwa hiyo mimi namshukuru sana mama kwa kuipa utalii kipaumbele. Ni kweli kabisa kwamba sekta zingine zitasaidia kusaidia uchumi, lakini sekta ya utalii ni ya pekee kwa sababu hivi vivutio vyetu tulivyonavyo, wanyamapori, hifadhi za taifa, Haviharibiki, vipo kwa miaka mingi ambayo inakuja, tofauti na vitu vingine ambavyo ukivitumia vinaisha, lakini wanyama wanaendelea kuzaliana, wanaendelea kuongezeka. Kwa hiyo kuwekeza kwenye utalii inalipa, kwa sababu hivi viumbe viko hapa hapa Tanzania na hamna sehemu nyingine, na lazima uje Tanzania ili uweze kuviona. Kwa hiyo mama, kuwekeza kwenye utalii, big up sana mama.
Okay, sawa. Neno lako la mwisho kwa mtazamaji sasa hivi ambaye anaangalia, una kipi hasa cha kumwambia?
Mimi napenda niwaambie watazamaji, kama wewe una mtu wako unayempenda alafu hujawahi kumleta Saadani, unaibiwa. Watu wanaowapenda watu wao wanawaleta Saadani. Kwa hiyo nawaita watu wote ambao wanafikiri wana watu wanaowapenda, kama hawajawaleta Saadani, basi huyo sio Valentine wako. Valentine iko huku, watu wanaowapendwa wanaletwa Saadani na sisi tunawaona. Kwa hiyo kama hatujakuona basi huna bahati na huyo anayesema anakupenda.
Naitwa Kamishina Mwandamizi wa Uhifadhi kwa jina Steria Ndaga, Hifadhi za Taifa Tanzania, TANAPA. Mimi nasimamia kanda ya Mashariki TANAPA. Kanda hii ya Mashariki inajumuisha hifadhi nne: Hifadhi ya Taifa ya Milima Udzungwa, Hifadhi ya Mikumi, Hifadhi ya Taifa ya Nyerere ambayo hifadhi kubwa kuliko zote ndani ya hifadhi za taifa Tanzania, na hii hifadhi ya taifa Saadani. Kwa leo niko hapa hifadhi ya taifa Saadani. Kama mnavyoona tuko katika eneo ambalo lina miundombinu ya uwanja wa ndege inayokarabatiwa. Eneo hili ni muhimu sana kwa hifadhi ya taifa Saadani kwa sababu inapokea wageni hasa wale wanaotoka nje ya nchi, na wengi wanaotoka Zanzibar wanatumia sana hiki kiwanja cha ndege cha Saadani. Lakini pia eneo hili la Saadani unaweza kufika hapa kwa kutumia usafiri wa gari, lakini pia usafiri wa boti kwenye maji huko unaweza kufika Saadani. Sasa hivi leo asubuhi tumepokea ndege mbili kutoka Zanzibar zilizoleta wageni kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo kabla ya ukarabati huu eneo hili lilikuwa na ubovu sana wa miundombinu. Ukiangalia uwanja wa ndege wenyewe ulikuwa mbovu kiasi kwamba tulikuwa tunapokea ndege ndogo zaidi. Lakini sasa tunaweza kupokea ndege ndogo hadi ndege aina ya caravan ambayo ina wageni wengi zaidi kuliko zile ndege za watu wanne. Kwa hiyo miundombinu tunashukuru kwamba inaendelea kuboreshwa, na si hapa tu, kuna barabara mbalimbali za utalii ndani ya hifadhi. Na bahati nzuri tumepokea fedha za serikali. Mheshimiwa Rais alitoa fedha zinazoitwa fedha za Uviko, na Wizara ya Maliasili na Utalii ilipokea huo mgao na wizara ikagawa fedha hizi kwa taasisi zake ikiwemo TANAPA. Kwa hiyo hizi fedha tulizozipata TANAPA zimegawanywa katika hifadhi mbalimbali, na hizi kanda hifadhi za kanda za mashariki zimepewa hizi fedha ikiwemo hifadhi ya Saadani na hifadhi ya Taifa Nyerere, ambayo kwa kweli hizi hifadhi mbili pamoja na hifadhi nyingine katika hizi hifadhi zote za taifa 22 ndizo zilizokuwa zimeathirika sana. Kwa hiyo tuko hapa tunatengeneza uwanja huu wa ndege kuboresha parking ya ndege. Sasa hivi tuna uwezo wa kupokea ndege zaidi ya 5 zikapaki hapa, zikalala kwenye hii parking yetu na kuondoka kesho yake au kesho kutwa yake. Lakini vile vile sehemu ya kupumzika wageni tunaiandaa ili wageni wetu wanapofika waweze kupumzika hapa, wakanywa juisi au chochote kabla hawajaenda kwenye hoteli au sehemu za utalii kutembelea utalii. Lakini pia kuna facility kama vyoo pia tunaboresha. Nikisema vyoo ni vyoo hasa, ni vyoo ambavyo vya kisasa, vina hali nzuri ambazo wageni wa ndani na nje wanaweza kuzitumia na kufurahi na kufurahia utalii endelevu katika hifadhi hii. Hifadhi hii ni ya kipekee sana, hifadhi ya taifa Saadani. Ina upekee kwamba kuna msitu, kuna maliasili, lakini hapo hapo unaweza ukakutana na bahari. Kuna beaches kando kando ya hii bahari ya Hindi.
Kwa hiyo mimi nawashauri na waalika Watanzania wote, wageni wa nje ya nchi na Tanzania hii waweze kufika Hifadhi ya Taifa Saadani. Sasa hivi watalii wanaendelea kuongezeka katika hifadhi hii. Nasema kwamba ndani ya miaka 2 hadi 3 hifadhi hii tutaongelea mambo mengine kabisa. Itakuwa kati ya hifadhi zile tunasema sasa hivi TANAPA ina hifadhi 5 zinazozalisha ziada. Lakini hifadhi ya Saadani inakuja iwe ya 6 na nyingine Mikumi inakuja. Nyerere ishatoka inazalisha pia ziada. Kwa hiyo ni kwamba hizi jitihada za Wizara ya Maliasili na Utalii, jitihada za shirika hili la TANAPA, kwa ujumla wake utalii unaongezeka katika maeneo mbalimbali ya hifadhi. Nawakaribisha sana, karibuni sana Hifadhi ya Taifa Saadani. Asante.
Hawa ni baadhi ya watalii ambao wamekuja kutembelea hifadhi hii ya Saadani, hivyo watatuambia upekee wa hifadhi hii na kipi haswa ambacho wamevutiwa nacho mara baada ya kufika katika hifadhi hii.
My name is Ivan. I experience the Indian Sea and I saw dolphins. I saw elephant, giraffe. I saw antelope. I saw monkey, and that's all. This animal is very interesting and funny.
Kutoka hapa katika uwanja huu wa hifadhi ya Saadani, mimi ni Ibrahim Kunoga wa Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.